Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul anbiya'i wa imamul mursalin sayyidul awwalina wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi ajma'ina, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ndugu zangu Waislamu, kwanza ni kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia tuhimizane kumswalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika tuhusiane taqwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia, innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila alipowaleta manabii wake au Mwenyezi Mungu alipoleta watu watakaofanya kazi za manabii wake, Mwenyezi Mungu huwajaalia hawa manabii alowaleta au wale wafanyao kazi kama zile za manabii za kuongoza watu katika njia iliyonyoka, Mwenyezi Mungu huwajaalia ni watu wanaojulikana nasaba zao, wanaojulikana asli zao, wanaojulikana dhaka yao, wanaojulikana ilmu zao. Hakuna wakati hata mmoja ambao Mwenyezi Mungu alimleta mtu kwa watu na mtu yule kwa wale watu ikawa ni mtu hawana taarifa naye, hawamjui asili yake, hawamjui alipotoka, hawamjui watu wake, hawaijui akili yake, hawaijui ilmu yake, hawajui dhaka yake, hawajui lolote kumhusu, wakatokezea tu, kisha halafu huyo ikawa amekuja kwa ajili ya kupeleka ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu kanuni yake humleta yule ambaye kwamba yuwajulikana kwa wale watu. Na haya ambayo twayazungumza, ukiyapitia katika Qur'an utakuta kuna ushahidi kadhaa wa kadhaa unaothibitisha kwamba naam, Mwenyezi Mungu humpeleka mtu mahala wale watu wamjua yule mtu ili wasipate sababu ya kumpinga na kumkashifu yule aliyeletwa na Mwenyezi Mungu. Nenda ukaitembee Suratu Shuara, kadhalika na baadhi ya sehemu za Suratul A'raf, utakwenda kuona Mwenyezi Mungu yuwatupa baadhi ya mifano ya manabii aliyowapeleka mahali. Hatuwezi kusema ni wote ambao kwamba kila aliyokwenda mahali alikuwa pale mahali yajulikana. Hatuwezi kukata hivyo, kwa sababu Qur'ani imetuambia Kuna mitume ambao wametajwa na kuna ambao kwamba hawakutajwa. Lakini aghlabia ya Mola wetu anapopeleka nabii, pale alipompeleka yujulikaniwa kila kitu kumhusu yeye. Mwenyezi Mungu kwa mfano katika Suratu Shuara 105 na 106, Mwenyezi Mungu yamtaja Nabii Allah Nuh alayhi salam. Asema Mwenyezi Mungu, kadhabat qaumu Nuhinil mursalin, watu wa Nuhu waliwakadhibisha wale tuliowatuma. Kisha sikiza aya 106, Mwenyezi Mungu amemueleza vipi Nabii Nuhu kwa hao watu walomkadhibisha. Mwenyezi Mungu asema, idh qala lahum akhuhum Nuhun, idh qala lahum man akhuhum Nuhun ala tattaqun, ndugu yao Nuh aliwaambia hela hamumchi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Nani aliwaambia? Ndugu yao. Anapoitwa mtu ni ndugu yako, nini maana hili neno? Ni kwamba wamjua yule mtu, wamjua ametoka ukoo gani, wamjua ametoka nyumba gani, waijua ilmu yake, wajua adabu yake, waijua heshima yake. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alikuwa akiwalinda na kuwahifadhi manabii kuanzia udogoni mwao, kwa sababu hawa tutawapeleka kwa watu wanawajua. Ikiwa kuanzia udogoni wako na sifa mbaya mbaya, wako na kasumba mbaya mbaya, wale watu watamwambia ule nabii, watuambia nini wewe? Sisi tukujua zamani wewe ulikuwa mwizi, sisi tukujua zamani wewe ulikuwa jambazi. Watakuwa wana sababu ya kumkashifu yule nani? Yule nabii. Mwenyezi Mungu humpeleka pale pale kwa wale wanaomjua, kwa sababu wasipate njia ya kukataa. Mwamjua tangu akikulia, mwamjua babake, mwamjua mamake, mwaijua akili yake tangu akikua, ilmu yake, adabi yake, akhlaq zake. Ndio wakipima ile picha mpaka zamani wanavyomjua, huyu atakuwa ni nabii kweli bwana. Ukiangalia kuanzia udogoni, ukiangalia kuanzia wazazi, ukiangalia kuanzia, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Mwenyezi Mungu mpeleka na wamjua, na yuwajua Mola wetu. Hawezi hawa watu kupata namna ya kukataa isipokuwa ni ukafiri tu kutoka ndani ya nyoyo zao. Mwenyezi Mungu amtaja Nabii Nuhu, amesema alowaambia watu wake ni nani? Ndugu yao Nuh. Mfano huo huo wa Nabii Allah Nuhu, ukienda 123 ya Suratu Shuara na 124, hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotaja kwa wale watu wa Nabii Allah Hud ambao wakiitwa qaumu Ad. Mwenyezi Mungu ametaja vipi? Ametuambia kadhabat adunil mursalin, qaumu Ad waliwakadhibisha mitume. Ehe, aya mbele, idh qala lahum akhuhum Hudun, aliwaambia wao ndugu yao nani huyo? Hud. Aliwaambia ala tattaqun. Na hata ukiangalia risala za manabii zote ni moja. Kule Nabii Allah Nuhu amewaambia watu wake ala tattaqun, Nabii Allah Hud amewaambia watu wake ala tattaqun, na tutakawataja mbele pia waambia watu wao afala tattaquna ama ala tattaqun. Wote wawaelekeza watu katika kumcha Bwana Mola Jalla Jalalu, kwa sababu mitume wote risala yao ilikuwa ni risala hii, ni risala moja. Jinsi Nabii Allah Nuhu alivyoambiwa ni ndugu ya wale watu waliopelekwa kwao, hivyo hivyo ndivyo Nabii Allah Hud tuambiwa ni ndugu ya wale ambao amepelekwa kwao. Mwachilie mbali Nabii Allah Hud, mfuate Nabii Allah Salih alayhi salam. Nabii Salih katika 141 ya Suratu Shuara na 142 zimetamka vile vile kadhabat thamudu nil mursalin idh qala lahum akhuhum salihun ala tattaqun. Watu wa Thamud waliwapinga manabii waliopelekwa alipowaambia wao ndugu yao Saleh. Hawa manabii ni ndugu zao wanawajua. Mfano huo huo kwa Nabii Allah Lut alayhi salam, Katika 160 na 161 Mwenyezi Mungu asema kadhabat qaumu lutin almursalin idh qala lahum akhuhum lutun ala tattaqun. Na ukienda Suratul A'raf utakuta mifano kama hii ni tulioitaja na baadhi ya sura katika Qur'ani zinginezo. Mwenyezi Mungu yuwakuelekeza ya kwamba jukumu la kuongoza watu, jukumu la kuwaelezea watu, watu wakufuate katika yale unaowaeleza, jukumu hili tutakupatia wewe ukalifanye pale ujulikanapo, kwa sababu wewe ili ukubaliwe ni uwe wajulikaniwa pale ulipokwenda. Hii ndiyo hali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul A'raf, miongoni mwa manabii waliotajwa ni Nabii Allah Shuaib. Mwenyezi Mungu ametuambia wa ila Madyana akhahum Shuaiba, wa ila Madyana man akhahum Shuaiba. Pale Madian tulimpeleka ndugu yao, jina la huyo ndugu yao aitwa nani? Shuaib. Kwa hiyo anbiyaullahi ta'ala yu'rafun, manabii wa Mwenyezi Mungu wanajulikana. Mwenyezi Mungu hampeleki mtumi mahali ambaye hafanywi nini? Hajulikaniwi chochote wala lolote kumhusu yeye. Na haya maneno yetu tumeweka kwenye mabano, tumesema hatukati kwamba ni wote, kwa sababu kuna mitume ambao hatukutajiwa, lakini aghlabia ya mitume wa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu huwatuma kwa watu ambao wanajulikana. Hikma ya jambo hili ni kwamba Mwenyezi Mungu anapofanya hivi ni wale watu wasiwe na shaka ya yule nabii aloletwa. Hizi nyoyo zetu zimeumbwa zina tabia ya kukataa kilicho kigeni na kukikubali kile ambacho chajulikaniwa. Nyoyo zetu ziko namna hiyo. Maneno utakayoyasikiliza kwa unayemjua, jinsi utakavyoyapa nguvu ni tofauti na maneno uliyoyasikiliza kwa mtu ambaye humjui. Si kwamba hutoyakubali, lakini hayatokuwa na nguvu kama huyu ambaye wamjua. Mwenyezi Mungu amelifanya jambo hili kwa hekima kubwa sana, wale watu wasipate sababu ya kuwakataa wale mitume, ila iwe ni ukafiri swafi kutoka ndani ya nyoyo zao. Na ndiyo maana ukisoma kule kwa Nabii Allah Salih alayhi salam, ukienda katika suratu Hud, baada ya Nabii Allah Salih tushaambiwa wale watu yeye ndugu yao, alipowaelezea aliowaelezea, walimjibu wakamwambia, ya Salihu laqad kunta fina marjuwan qabla hadha, wewe Saleh, ilikuwa tukikutarajia kabla ya haya uliokuja nayo hapo zamani. Wajua sisi tukujua Saleh wewe, kuanzia zamani tunapokuangalia twajua Saleh atakuja kuongoza hichi kijiji, pengine atakuja kuwa mzee, atakuja kuwa ndio mwenye hikma wao, atakuja kuwa ndio mwenye busara, mwenye kutatua kesi. Kwa namna tunavyokuangalia, laqad kunta fina marjuwan, tulikuwa tukutarajia utakuja kukishika kijiji chetu hichi, wewe ndio mzee utakayekuja mbeleni, ama kukutarajia vovote vile. Walikuwa wakimtarajia. Kwa nini wamtarajia? Kwa sababu wamjua. Wamtarajia kwa sababu wamjua mwenendo wake, wamjua akhlaq zake, ametoka wapi, ilmu yake, akili yake na uwerevu wake, tabia zake, mpaka wamwambia tulikuwa tukutarajia Saleh wewe, lakini angalia sasa umeacha barabara yetu, uko na njia nyingine, hatuna haja na wewe tena. Ile neno tukutarajia, maana yake walikuwa wanamjua na wanajua kila kitu kumhusu yeye. Nafikiri kupitia hizi aya chache tulizookota okota katika Qur'an zimetosha kuthibitisha hili ambalo twalizungumza kwamba Mola wetu huwapeleka watu wanaojulikana kila kitu chao pale mahali. Lakini wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kulipotokea sulhul Hudaybiyah, mkataba ukaandikwa kwa miaka kadhaa kusiwe na vita vyovyote baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, kuwe na amani. Bwana Abu Sufyan kama kawaida yake alikuwa na msafara wa biashara sehemu za Sham huko, yuauongoza huo msafara. Wakati huo Abu Sufyan akiongoza huo msafara, ilikuwa kuna barua Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameituma iende area hizo za huko kwa kiongozi wa huko Herakl. Yuamlingania Herakl ambaye ni mfalme aingie katika dini ya Uislamu. Abu Sufyan alipokuwa katika kupita pita huko, yeye na aliyoko nao katika huo msafara uliobeba biashara, huyu Herakl alijua kwamba kuna watu wanaotoka huko kwa Waarabu wanapita hapa, akatumana waitwe waletwe. Wakaletwa mbele ya Herakl, Abu Sufyan pamoja na wenzake. Herakl akamwambia mkalimani wake, waulize hawa, katika nyinyi ni nani ambaye nasaba yake iko karibu na huyu mtu anayedai utume? Abu Sufyan akainua mkono akasema, mimi kidogo tuna ujamaa kuliko hawa wote walioko hapa, huyo anayedai utume ambaye ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi niko karibu naye kiufamilia. Yule mfalme akamwamrisha songea mbele, kisha akaamrisha wale alioko nao wasimamishe nyuma yake. Kisha akamwambia yule mkalimani, waambie hawa watu, mimi nataka nimuulize huyu Abu Sufyan maswali kumuhusu huyo Mtume Muhammad. Akiwa huyu Abu Sufyan wanijibu urongo, yuwanidanganya, fa in kadhabani fakadhibuhu, huyu mtu akinijibu jibu la urongo kumhusu huyo Muhammad, nyinyi mkadhibisheni, yani enueni sauti zenu museme wewe Abu Sufyan ni mrongo, wamsingizia Muhammad, hicho kitu hamna. Kwa hiyo akisema urongo nyinyi thibitisheni, kwa sababu hata nyinyi huyo Mtume Muhammad mwafanya nini? Mwamjua. Bwana akaanza kuuliza maswali yake. Swali la kwanza aliloanza kumuuliza nalo Abu Sufyan, alimuuliza kaifa nasabuhu fikum, nielezee kuhusu nasaba yake kwenu. Mwaijua nasaba yake? Mwaijua familia yake? Ametokana na ukoo gani? Mwawajua watu wake? Ndio maana ya kaifa nasabuhu fikum. Yule Abu Sufyan akamwambia huwa fina dhu nasab. Tunapoanza na upande wa nasaba, nasaba kwa kweli anayo, tena nasaba tukufu tunayoijua na kuitambua. Akaendeleza maswali yake yule mfalme aliyokuwa nayo, maneno anayoyasema yashawahi kusemwa na mtu kabla yake? Abu Sufyan amwambia la. Katika mababa zake, si nasaba mwaijua, katika mababa zake yuko mmoja ambaye ashawahi kuwa mfalme? Abu Sufyan amwambia la, hakuna. Amwambia hiyo dini anayoilingania wanaomwamini na kumfuata ni wale watu wanyonge wanyonge, ama wale watu wenye uwezo wao wakubwa wakubwa? Amwambia wale wanyonge wanyonge. Amwambia hebu nieleze, anayemfuata hurudi nyuma akaritadi akaacha dini yake kwa kuichukia kwamba si dini nzuri? Amwambia la, aingiaye hatoki. Akamwambia hebu nieleze, huyu mtumi ana usaliti? Ni mtu yafanya vitimbi, mtakubaliana hivi atafanya hivi, mtaambiana hivi atafanya hivi? Akamwambia la. Abu Sufyan kayo atafuta nafasi ya kusema neno la kumtia doa mtumi, hakupata neno ila amwambie yule mfalme hana usaliti, lakini hivi tunavyoongea tuko katika muda wa amani, tuko katika muda wa makubaliano, hakuna vita, basi sijui atafanya nini. Yani amemwachana hilo neno moja, yani sijui labda atarudi atusaliti atupige vita, sijui labda atatugeukia aje apambane na sisi na tuna mkataba kwamba hakuna nini vita. Na alisema hilo neno na yajua kwamba bwana mtume hawezi kufanya hivyo, lakini ametafuta la kutia ili tu amtie doa mtume, hakupata isipokuwa atie hilo neno. Mwenyewe Abu Sufyan alikuwa akisema, wallahi Lau si kwamba naogopa mimi nije niambiwe ni mrongo nilimsingizia, ningelimsingizia urongo. Bimaana yote aliyoyajibu yuajibu kwa sababu wanamjua nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na watu nyuma wamenyamaza. Maana yake anawasema Abu Sufyan yote ni ukweli. Bwana akaendelea kumuuliza, mshawahi kupigana naye vita? Naam. Vita vikoje? Akamwambia sijali. Yaani leo twampata, kesho yatupata, leo yuwashinda, kesho twashinda. Yo madini yake ina mafunzo gani? Yatuamrisha kuswali, yatuambia tusifanye shirki, yatuambia tuachane na mila potofu za mababa zetu, tutoe zaka, tuwe wa kweli, tujichunge, tusifanye maovu, tuunge uzao. Yule bwana akayasikiza yote, kisha akamwambia yule mkalimani, sasa waambie nilipouliza kuhusu nasaba yake, swali la kwanza lile nilipouliza, je, mwaijua nasaba yake? Mukanambia naam, nasaba ako nayo. Yule bwana amwambia Abu Sufyan, hivyo ndivyo manabii wanavyokuwa, nasaba zao zafanya nini? Zajulikana. Anayasema ni mfalme ambaye si Muislamu, asema ndivyo manabii wanavyokuwa, nasaba zao zajulikana. Amwambia, nilipokuuliza katika mababa zake yuko ambaye ashawahi kusema kama yeye, ukanambia la. Akamwambia, kwa sababu lau ungenambia yuko, ningekwambia yuaongea maneno yaliyoongewa na mmoja katika mababa zake. Madam hakuna, huyu mtu ni nabii kweli. Nilipokuuliza katika mababa zake kuna mfalme, ukanambia la, ni kwa sababu ningelisema kama kuna mfalme labda yuadai kiti cha babake, lakini hakuna, huyu mtu ni mtume kweli. Akaeleza moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine, mpaka mwisho akafika mahali akamwambia Abu Sufyan, akamwambia, ikiwa mulionieleza kumuhusu huyo mtu ni ya ukweli, basi atakuja kumiliki hii sehemu ya nyayo zangu mbili. Akikusudia atakuja kudhihiri, apate nguvu, na sehemu yote ataitawala, mpaka hii sehemu nilokaa mimi itakuja kuwa milki yake. Kisha akamrisha kuletwa ile barua iliyotumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Barua ikasomwa, Mtume yamlingania aingie katika Uislamu. Wale watu wake waliposikia ile barua kukazuka fujo nyingi, kina Abu Sufyan wakatolewa. Abu Sufyan asema, tulipotoka nje nikawa nawaambia wale wenzangu tulioingizwa ndani, nawaambia laqad amira Amru ibn Abi Kabsha, limekuwa kubwa jambo la mtoto wa Abi Kabsha. Abi Kabsha ni yule aliyemlea Bwana Mtume Muhammad ambaye ni mume wa Halimatu Saadia. Ilikuwa wakimuita Mtume mtoto wa Abu Kabsha kama vile kumteremsha chini, kama vile kuna watu wakitaka kuteremsha chini ukutafutia jina wakubandike uonekane huna kitu chochote, wakawa wanamuita. Na wamjua Mtume ni Muhammad bin Abdullah, lakini kwa kuwa alilelewa kule wanamuita Ibnu Abi Kabsha. Asema laqad amira Amru ibn Abi Kabsha, jambo la mtoto wa Abi Kabsha lilikuwa kubwa jamaa, mpaka wafalme wa huku wamuogopa. Abu Sufyan asema nikawa na keti mimi nikijua atapata nguvu, atapata ushindi, na akawa Abu Sufyan yuaketi mpaka wakati huo ukafika, akaingia katika dini ya Uislamu. Taban, haya mazungumzo ni marefu, lakini wapi tulipokuwa sisi tupataka kulingana na haya yetu ya leo, tulikuwa tupataka katika kuthibitisha kwamba hata Hirakl alipomuuliza Abu Sufyan alikiri kwamba wanaotumwa na Mwenyezi Mungu huwa nasaba zao, kila kitu chao, ilmu zote huwa zafanya nini? Zajulikana. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alipomjilia Sayyidatuna Khadija baada ya kujiliwa Jibril kwa mara ya kwanza, Mtume akashtuka akarudi nyumbani akisema zamiluni, zamiluni, nifinikeni, nifinikeni. Mtume alipokuwa katika hali hiyo, Sayyidatuna Khadija kuna mambo aliyasema ambayo yakataa kwamba Mtume ataona kiumbe cha maajabu. Inapingana kabisa. Wewe Muhammad twakujua, ndio maksudio yale maneno yote, innaka latasilu rahim wa tahmilu alkalla wa taksibu alma'dum wa tuqri adh-dhayf wa tu'inu ala nawaibil haqq.
Wewe tukujua Muhammad, mtu mwenye tabia kama zako anzaje kuona kiumbe cha maajabu? Wewe wapokea wageni na kuandaa vizuri, wewe wasaidia watu katika mambo ya haki, wewe una kadhaa, wewe una kadhaa. Manake nakujua kwa tabia hizi, si mimi tu, hata watu wa mjini wakujua wewe, wakimuita Mtume as-Sadiqu al-Amin, mkweli, tena si ukweli tu, na ni nani pia? Mwaminifu. Mtume akigura kutoka Makka kwenda Madina, katika watu alowaita alimuita Saidina Ali, sio? Akampa amana za watu, kesho asubuhi peleka hii, kesho. Mpaka wanasema Saidina Ali alipoulizwa, wewe ulilala kitanda cha Mtume, kuwa na wasiwasi, ulipata usingizi? Nilipata usingizi vizuri. Ulilalaje hapo wewe? Na wajua leo kwa jauliwa mtu. Akasema nilijua sifi. Umejuaje hufi? Kwa sababu mna amana za watu, unafaje? Ameniambia kesho hii peleka pale, hii mregeshee yule, hii ni ya fulani, nafaje sijazipeleka? Mimi nilijua hapa hakuna tatizo lolote, nitalala, nitaamka, nitazipeleka. Amana zao wampelekea Mtume awaekee, maana yake wanamjua tabia zake, kila kitu chake wanamkubali. Ndio maana wakafikia kupeleka amana zao kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku ya kuweka Al-Hajarul Aswad, kama tunavyosoma katika kutubu sira, wakatofautiana Al-Kaaba ilipojengwa tena, ikawa wote watakawachukua lile jiwe jeusi waliweke mahala pake, kwa sababu kitendo cha kulichukua kuliweka mahala pake, hiyo ni sharaf, ni heshima kubwa. Mutatajwa nyinyi miaka na mikaka kwamba nyinyi ndio mlofanya hivi. Watu wakazozana nusra wauane, wakaona ah, jamaa tuauane ya nini? Tukubaliane ni jambo. Ehe, wa kwanza atakayeingia na mlango ule pale, huyo ndio jaji wetu, atakavyoamua ndivyo tutakavyoridhika sote. Hata akisema waeke kabila hili, tukubalini wote sawa. Atakayeingia na hapo wa kwanza tutamkubali. Aliyotokeza ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nini walisema wote walipomwona Mtume? Walisema radhina bil amin. Radhina biman? Tumemridhia muaminifu. Ikiwa jaji wa hii kesi ni huyu, hapa hakuna mwenye shida naye, tunamjua huyu mtu. Mtume akaitatua ile kesi, jiwe mwishowe akaliweka yeye pale mahali pa kila mtu akaondoka kifua chake kikunjufu, hana tatizo, kwa sababu wanamjua huyo mtu aliyetumilizwa kwao, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndiyo hali hata Mtume alipotueleza kuhusu Al-Mahdi, hakuacha tu kwamba Mahdi kutakuja mtu aje atokeze aseme mimi ni Mahdi. Mtume ametueleza tutamjua Mahdi. Hakuna mambo ya mtu aliyotokeza aseme mimi ndio yule Mahdi mlioambiwa. La, umrongo, tumjua, hatujamuona, lakini tukimuona tumjua, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuelezea kila kitu. Mambo ni kujulikana, mambo ni iwe kila kitu chajulikana. Mtume katika hadithi sallallahu alaihi wasallam asema Al-Mahdi min itrati min ahli min waladi Fatima, Mahdi ni katika kizazi changu ambao sisi tuwaita masharifu, atatokana na masharifu katika watoto wa nani huyo? Wa Fatima, ambao ndio kizazi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sehemu nyingine Mtume akasema kabla kiyama kisimame atakuja mtu jina lake kama langu, la babake kama la babangu, atakuja ijaza hii ardhi uadilifu na haki kama ilivyojazwa dhulma na kila kitu, atakuja kuitengeneza hii dunia. Yuwajulikana. Ndugu zangu, kwa haya tulioyasema ni nukuu tu nukta moja mbili ama moja peke yake kulingana na wakati. Ulama waliopita as-salafu salih walikuwa wakionya vikali, hasa tunapokuja kwenye mlango wa ilmu, kuichukua tu kwa mtu yoyote. Walikuwa wakionya sana, yani suala zima la ilmu, wewe wachukua tu, wamjua unachukua kwake, wamjua akhlaq zake, wamjua tabia zake, wamjua asli yake. Kwani ulisikia kila anayesema qala Allahu qala Rasulullah, wewe utachukua tu kwake? Walikuwa wakikemea. Wa kwanza katika hao ni Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar alikuwa amepokewa kwamba alikuwa akisema Akisema musiichukue hii ilmu isipokuwa kwa wale ambao ni waaminifu. Imepokewa na al-Imam al-Baihaqi kwamba kutoka kwa Saidina Abdullah ibn Umar kwamba Umar alikuwa akiwaamrisha alla na'khudha illa an thiqa, tusijichukulie tu isipokuwa kwa mtu ambaye ni thiqa. Hali hiyo hiyo al-Imam Malik ibn Anas radhiyallahu hivi vipia akiuashiria msikiti wa Mtume. Hapa katika hivi vipia nimekuta watu zaidi ya 70. Huyu asimama yosoma aya, huyu asimama asema, na wote lau mtu atapewa funguo za Baitul Mal aisimamie, ni mwaminifu, ataisimamia vizuri, si kwamba ni watu ati, lakini asema si watu wa hili jambo, yani si watu waliokuwa wametafaragh, wamepokeka, wamemakinika na masala ya ilmu. Asema hatukuwa tukichukua kwao mpaka alipotujulia sisi Ibn Shihab, asema fakunna nazdahimu ala babihi, tukawa twasongana katika mlango wa nani huyo? Ibn Shihab. Wengine amewaona hakwenda kwao, sababu inapokuja katika masala ya ilmu ni lazima uwe makini, ni wapi, ni kitu gani, ni nani ambaye kwamba atakuongoza katika milango hiyo. Ndugu zangu Waislamu, haya tunaoyazungumza leo sababu yake ni nini? Ilmu yetu leo imefika mahali kwenye vitabu haiangaliwi, kilichobakia yaangaliwa katika YouTube na TikTok. Ilmu iko huko, wasoma wasikiza kila kitu. Tena huyo shekhe asongee sana, ni kwa sababu amevaa mavazi, kwa sababu kuna mavazi yakipigwa hayo, oh, ya salam, ashakumaliza. Kuna mavazi hayo yakipigwa, alafu muone pale kwenye clip ule mtu, khalas, wewe huna, umekuisha lako, huna bao. Yani amepiga mavilemba makubwa, halafu donda, bonge la donda liko hapa, jisaa kubwa, sijui mavilemba tena kama haya yetu hapa, bakora pengine imeshikwa namna hii, halafu mtu taratibu mwenyewe pengine funga na macho, wamjua hizo klipu ambazo wazishare kwa watu, wajua kwamba maadui wa Uislamu ili waupate Uislamu pia ni lazima wajifanye Waislamu, ama ni lazima aje ametuvalia vitu vya ile dini yao ndio utasema huu ni adui wa Uislamu? Atakuja kama wewe bwana ndio upate kumsikiliza, atakuja kama wewe ndio upate kumfuata. Hatuyazungumzi haya kwamba usisikize, toba tueleweke vizuri. Twayazungumza kwamba ili ujitoe katika dhima, chukua kwa wale ambao kwamba wawafanya nini, wawajua. Usiende ukalia na mtu siku ya Kiyama akakwambia mimi nilikwambia ile ilikuwa nakuongoza wewe, mimi nilikuwa najifurahisha pale chambelecho lugha leo, mimi nilikuwa natafuta viewers, natafuta watazamaji. Wewe sikukutuma uje uangalie, sikukutuma uje usubscribe hapa, hata ukabakia kulia na kuuma vidole, umekwenda kuchukua kwa watu ambao kwamba ufanye nini hawajui. Chukua kwa unayemjua. Na kuna ujinga ulioje hii leo kama ujinga wa kumfollow mtu ambaye humjui. Wamfollow katika Twitter, wamfollow katika TikTok, wamfollow sijui wapi, humjui, kwa sababu tu labda mrongo ana clip zake yoaweka pale, hazina kitu wala maguu. Ukitaka kuiokoa ndoa yako fanya haya mambo matatu. Mambo matatu ya kuokoa ndoa haya tayari ushapulika. Wamjua huyo wewe? Una uhakika na hicho anachokieleza? Wajua ameyatoa wapi? Wajua udogoni alifundishwa wapi? Labda ni katika wale waliolelewa katika nyumba za dini nyingine, akalelewa huko, akalelewa huko, akapikwa, akatengezwa, umeletewa wewe mbele yako, halafu wataka kuinuka na kumtetea, na ukiambiwa boss huyu sie, achana naye. Hasad zenu tu hizo, hamwapendi. Si mambo hayo alhabib, si hivyo. Ni masala ya kukueleza upate kuelewa hii ni dini. Hadithi sahihi yasema inna hadha alilma dinun, ya al-Imam Muslim, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu ndiyo dini, tizama dini yako ichukua.
Wapi? Hii ilmu ndo dini. Walillahi alhamdu. Angalia leo namna mambo namna yalivyobadilika, mpaka tuyatilie walillahi alhamdu. Kwa kuwa sisi tuchukua chukua tu, kuna hawa watu wa kufanya ruqya, si wako watu wa ruqya tele, kenda hapa nyumba yake kufanya ruqya, kenda pale. Alikuja hatumjui, akasema ni mtu wa ruqya. Tukaanza kwenda, baada ya wiki mbili wiki tatu akikuta wamekuwa wengi sasa na wateja, amekuwa yuwatabiri sasa. Wewe nakuangalia wewe, si ulikuwa fanya ruqya, ulianza lini kutabiri wewe? Wajua wapi masala ya kutabiri? Oh, wajua sasa kulingana na wewe, wewe nyota yako inkaliwa, wewe nyota yako atakaisafisha. Wewe ulikuwa mtu wa ruqya mpaka ulipokuwa ukienda wamjua yule mtu, kwa sababu tupenda tu kuchukua chukua kuzuka watu tu ambao kwamba la sharqia wala gharbia, watu hao huja wakafikia kuwatukana ulama ambao tumekuwa tukiyasikia majina yao miaka na miaka wakitetea dini. Akaanza kusema yule pale ni mrongo, yule pale hajui lolote, yule pale amepoteza watu, yule pale ni mshirikina. Na wewe kwa sababu umejizoesha tabia hiyo, ukawaacha wale uliowajua kwa ilmu, ukamtegemea usiyemjua kwa lolote. Angalia hii hatari kubwa. Kuna watu utabiri ndoto, mwajua hao? Kuna watu hufanya nini hao? Hutabiri ndoto. Subhanallah, ghafla tu ukiingia kwenye mitandao watu wakutabiria ndoto, na wewe utaketi kabisa, unajua ndoto ya jana bana, wacha wacha ndoto ile. Uketi utafute klipu, ukiota sijui kuhusu nini, umsikizie mtu pale mwenyewe ameketi, ukiota kuhusu, wataka kusikiza hiyo utabiri wa ndoto, ukae uamini kwamba ndoto ilisema hivyo, wamjua huyo. Hapa ndipo tunapopataka haya masala hasa yanayofungamana na ilmu, waelekezwa wewe uende ukayatafute kwa wale ambao wafanya nini, wajulikana kwa masala hayo, wajulikana katika mlango huo. Hii ni hatari kubwa iliyoenea kwetu, ndugu zangu Waislamu. Mitandao imetuharibia kila kitu, tuchukua tu kwa mtu yoyote. Mbali sasa na mambo yalivyo, ni lazima tuwe makini, tujue tuchukua wapi. Mimi huwa kila mara huwa nasema, tanu ya radhi kidogo, dakika kama tatu zaweza zidi. Mimi huwa nasema kila mara, ukimchukua mtoto wa mmoja wetu ukamfuatilia shule aliyosoma mmoja tu, labda ni kuna zile siku hizi ni grade 1 na grade 2, sijui PP1 PP2, sio? Labda ni hizo ndio ilikuwa skuli ile, alafu alipoingia grade 1 kwenda mbele ukampeleka ile nyingine. Lakini ukichunguza amesoma moja tu mpaka kamaliza, hukumbadilishia badilishia wala kitu gani. Njoo madrasa hapa tuanze kuulizana mmoja mmoja, ulisoma madrasa ngapi? Kidogo ana madrasa 4. Alosoma madrasa kidogo alikwenda pale alipokula vikoto vitatu akakimbia, akaenda pale alipoambiwa akalete fee akatoroka, akaenda kule sijui deni lilipokuwa kubwa akachukuliwa akapelekwa kule, ile madrasa ikasingiziwa urongo, kule hawasomeshi, kumbe kunkimbiwa deni, si masala hawasomeshi, deni lilikuwa kubwa hawawezi kulilipa, wacha tuseme hawasomeshi wale, namtoa namleta huku. Kwa uchache aliosoma madrasa kidogo ni 4. Hizi madrasa 4 wewe wajua mambo yake, wajua lolote kuhusu? Ndugu zangu Waislamu, ni lazima tuwe makini na haya masala, lazima tuwe makini. Angalia ni kitu gani ambacho kwamba wewe wachukua na wachukua kwa nani. Hili jambo tukimalizia mahali pa mwisho lina hatari moja kubwa kwelikweli, kujizoesha kuchukua kwa wasiojulikana na ukawa tayari kusimamisha mishipa hii kuwatetea na kupiga kelele kwenye mitandao na kutukana wengine na kunini. Hili jambo lina hatari moja kubwa sana. Hatari yake ni kwamba yawezekana mtu amejiandaa polepole kumuamini na kumkubali na kumtetea bwana mmoja anayeitwa Masihu Ad-Dajjal. Masihu Ad-Dajjal, wewe wakubali watu hata huwajui. Masihu Ad-Dajjal atakujilia na vitu wewe wakubali sasa. Atakujilia na kila namna ya ushahidi kwamba yeye ni mkweli. Wewe si mtu akisoma Qur'an na hadithi ndio huyo. Yeye atakuja na vitu vya kukufanya uamini ndio yeye. Atakwambia wataka nini wewe? Hawa watu wote hapa waweza wakaneemeka hichi kijiji chao, na akaamrisha hapo hapo kaona kijiji watu waneemeka mambo yao mazuri.
Tamwamini umwamini huyu hapa, wataka nini? Ah, babangu na mamangu. Waona baba na mama kwambia, mwanangu huyu mkweli bana, huyu ndio Mungu, ingia kwetu huku, Masihu Dajjal. Kwa sababu umejiandaa wewe kumtetea kila usomjua. Almuhimu umemwona ameelekea elekea na amekukalia vizuri, uko tayari kupambana kwa ajili yake. Isije ikawa wajiandaa wewe kuja kupambana kwa ajili ya kumtetea nani huyo? Masihu Dajjal. Na ndio maana kuna maneno kadhaa tumeyakata. Al-Imamu Ali aliposema watu ni sampuli tatu, akataja ya tatu akasema hamajun raa, watu wana tabia za mwituni, mashambani. Raa, yani kama wale wanyama wale wakipigiwa sauti na ule mchungaji wao, hao wanafuata. Ule mchungaji akipiga sauti nyingine akwenda hivyo, wanyama wote hao. Akasema atba'u kulli na'i, Imam Ali asema wafuataji wa kila mwenye kuwatolea sauti, sauti ikitoka hao. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kuifafanua hili akasema ni watu ambao hufuata kila anayejitokeza na kudai huyo awalingania watu, huyo alingania kwenye upotevu, alingania kwenye pepo, wao twende tu, huyo mpya amekuja, sisi tutakwenda naye. Ndugu zangu Waislamu, tuichukueni dini yetu katika sehemu ambazo kwamba twazijua. Tutakwenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii dini tusiifanye ni kitu cha kuzukia, mambo mengine ndiyo mambo ya asli. Hii dini ndiyo asli, vitu vingine vya kufanya nini? Vya kuzukia. Tuchukueni pale ambapo tutakwenda kujitetea mbele ya Bwana Mola, ya Rabbi, sisi hapa tulipokuwa ni kwa sababu ya hawa. Kisha wao ndo ambao watasimama kuwatetea nyinyi, kwa sababu mulikuwa muna imani kwamba hawa ndio. Pale ambapo upajui, achana napo, usije ukaingia katika matatizo. Inshallah, kwa hatu tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.